Njia yangu. Neno lako ni taa. Neno lako ni taa. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Psalms 119 and verse 105. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. So, for you to discern the will of God, number one thing that you need to understand, you need the word of God. Bwana asifiwe. Unahitaji neno la Mungu. Maana maandiko nasema ya kwamba Daudi akasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. So for you to discern the will of God, you need the word of God. Maana neno hilo la Mungu lita act kama taa, litakuonesha, litafanya uone kile ambacho hauwezi ukaona. You need the word of God in your life to discern the will of God. So when we talk about discerning God's will, number one thing, you must use his scripture. You must use the scriptures. You must use the scriptures to discern the will of our God. If you cannot read the word, huwezi kuelewa kile ambacho Mungu anahitaji. You cannot understand the will of God in your life. You cannot understand the purpose of God in your life. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa tu unakuja kwa kanisa, lakini yote inaweza kakuwa for granted. Ni kwa sababu gani? Kuna kitu bado imefichika yenye haujaelewa. Lakini it is through the word of God you will understand the will of God. I pray for you, child of God. May you understand the will of God in your life. May you understand the will of God in your life. May you discern. What is discerning? Bwana asifiwe. What is discerning? Ni kujua. Ni kujua. Because akatupatia roho ya kuelewa. So, yeye ndiye alikupatia the spirit of discernment to discern other things. Lakini ili uelewe ni yeye zaidi, you must enter in the word. Bwana asifiwe. Lazima usome neno na ulielewe. Ndio sasa utaelewa zaidi kile Mungu anahitaji wewe ufanye kwa sababu ya utukufu wake. Daudi akasema, your word is my lamp and my feet and a light to my path. Scriptures reveal God's general will and principle for living. Scriptures reveals God's general will and principles for living. Principle. Scriptures. So as a believer, as a worker, number one thing, you need the word of God in your life. Wachana na vitu zingine. The word of God is very important in your life as a minister. You need the word of God to be in you, to show you the things that you don't know, to take you where haujawahi enda. Unahitaji hiyo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sema, from today, Lord, let your word, let your word, let your word be a lamp unto my feet. Let your word be a lamp unto my feet. In the name of Jesus Christ. When you allow the word of God to be a lamp unto your feet, your life will never be the same again. Bwana Yesu asifiwe. Your life will never be the same again. Maisha yako lazima itabadilika hata kama unapenda ama upendi. As long as you understand the word, as long as you make the word of God to be a lamp unto your feet, your life will change forever. Wacha kukaa tu ni kana kwamba kufosiwa kufanya vitu fulani. Discern the will of God through his word. Ni kwa neno ndio utajua Mungu zaidi. Utajua kile ambacho Mungu anahitaji kufanya kwa maisha yako. Utajua ni kile, ni kwa nini. Unajua kuna watu wanaokoka tu Kwa sababu wanaenda tu kwa kanisa because watu wanaenda kwa kanisa. Maisha yako isiwe ni hiyo. Isiwe tu unaenda kwa kanisa kwa sababu watu wanaenda. Kuwa na reason. Ingia neno la Mungu, ache ikuingie. Neno la Mungu wakati litaingia ndani yako, halibadilishi nje, linabadilisha ndani. Bwana asifiwe. Linabadilisha wapi? Linabadilisha ndani yako. Wakati hilo neno litakuingia, litakubadilisha ndani. Sasa ikishabadilisha ndani yako, sasa kile kimebadilika ndani ndiyo kitafanya nje yako ibadilike. Na kutangazia Mungu akubadilishe leo. Na kutangazia neno la Mungu likubadilishe kwa jina la Yesu Kristo. Na kile ambacho kimekataa kubadilika na iamrisha kwa jina la Yesu Kristo kupitia neno la Jehova, na tangaza ibadilike ndani yako in the mighty name of Jesus. May you be able to discern the will of God in your life in the name of Jesus. Bwana asifiwe. May you be able to discern it. For you to discern the will of God, you must be in the spirit. Lazima ukue kwa roho. As a minister, you must enter in the things of the spirit. You must enter deep, uingie ndani zaidi kwa mambo ya kiroho. Ingia sana. Because number one thing that you need to understand, our God is a spirit. So for you to understand the things of the spirit, you must be in the spirit. Sasa soma neno kisha ingia. Even that word, for you to understand it deeper, you must be in the spirit. So the only way to be in the spirit, it is by prayer. Be prayerful person. Kuwa mtu ambaye anaomba. Bwana Yesu asifiwe. You cannot call yourself a minister and you are not operating in the spirit. You must operate in the spirit. I decree and I declare today, wacha ulimwengu wa kiroho ifunguke kwa sababu ya maisha yako. In the mighty name of Jesus. Ndio uweze kuingia zaidi kwa mambo ya Mungu as a minister. Hello. Ndio upate kuelewa zaidi mambo ya Mungu as a minister. Lazima kuna kitu kifunguke. Na leo hii natangaza inafunguka kwako. Leo hii natangaza inafunguka kwako. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza ifunguke. Ifunguke. You must understand the will. You must know how to discern the will of God. But nimekuambia, you need the word of God. You need the spirit of God. You need the word of God. You need the spirit of God. For you to have the spirit of God, you must be a prayerful person. For you to understand the word of God, you must be in the spirit. So as a minister, you need all of these things so that you can be strong, so that you can enter deep in the things of God as a minister. Because wakati Daudi alikuwa anasema ya kwamba taa yako ni taa la miguu yangu, maana Daudi alielewa ya kwamba hakuna kitu kingine kinaweza kikanimulikia maisha, the way of life. Hakuna kitu kingine. It is only the word of God that can be my lamp. Because kwa wanadamu siwezi, lakini kwa Bwana inawezekana. Sasa kama kwa Bwana inawezekana, inamaanisha neno lake linaweza likanimulikia. Neno lake linaweza likanipatia kile ambacho sina. Neno lake linaweza ikanikomboa. Neno lake linaweza ikanifunza zile vitu ambazo sizielewi. Na mimi nakutangazia leo, wacha hiyo neno la Bwana likuonyeshe mambo hauelewi. Neno la Bwana likuonyeshe kile ambacho Bwana anapanga kufanya kwa maisha yako. Asubuhi ya leo natangaza, wacha hiyo neema ikushukie, wacha hiyo miujiza ipatikane kwako, kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi mazuri. Discerning the will of God. Romans 12 and verse number 2. The Bible says, Be transformed by the renewing. Be transformed and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. For you to discern the will of God, you must be renewed. Bwana asifiwe. You must be transformed. You must be transformed. Kama hautakuwa transformed, you cannot discern the will of God. So you must be transformed. You must be transformed as a worker. You must be renewed. Mawazo yako lazima ibadilike. Uanze kuwaza sasa kama mtu wa kiroho. Wacha kuwaza kama mtu wa kawaida. Anza kuwaza kama mtu wa kiroho. Wakati umeanza kuwaza kama mtu wa kiroho, utaona maisha yako inabadilika. Utakuwa transformed. Now when you are transformed, the Bible says that you may be approved what is good and acceptable and perfect will of God. Utakuwa na uwezo ya kuapprove kile ambacho ni kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa the problem ya kwamba wewe hujakuwa transformed, wewe haujaomba, wewe haujaingiza neno la Mungu ndani yako. Sasa hata kama utapata mtu anakudanganya, wewe utaingia box. Utapata mtu anakuambia kitu yenye haiko, wewe unaingia box. Because number one thing, wewe umeweka kizuizi na Mungu. Hautaki kuruhusu Mungu aingie ndani yako. Maana wakati unakataa neno la Mungu, inamaanisha hauhitaji Bwana ndani yako. But when you accept the word of God and then you be a prayerful person, God will enter, His Spirit will enter you, and you will receive the spirit of discernment. And when you receive the spirit of discernment, you will be able to know good and bad. You will be able to understand ya kwamba hii naye ni kiungu, lakini hii naye ni ya kidunia. Leo hii nakutangazia as a minister, may you receive that spirit, the spirit of discerning, the spirit of discernment in the mighty name of Jesus. Ile roho ya kuelewa kibaya na kuelewa kizuri, ile roho ya kuelewa hii ni ukweli na hii ni uongo, hiyo ndio nakutangazia kama mtendakazi wa nyumba hii. Pokea kwa jina la Yesu. May you receive that spirit, for the Bible says, and do not be conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. I decree and I declare, and may you be renewed. May you be renewed in the mighty name of Jesus. Wacha mawazo yako ibadilike. Natoa mawazo yako 2025, naweka mawazo yako 2026 in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Mawazo yako ibadilike. Sema kuanzia leo, mawazo yangu inabadilika, matendo yangu inabadilika. Hello, am I communicating to somebody? Be renewed of your mind that you may prove. If you are not renewed, you cannot approve anything. You cannot approve anything. You cannot. You cannot approve anything. Na ndio maana kuna watu, wewe ni Mkristo, unapata mtu muongo anaenda na kuingiza kwa vitu za uongo. Bwana Yesu asifiwe. Unaingizwa kwa vitu za uongo. Na sasa maana hauwezi ukajitoa. Maana hauna Mungu ndani yako. Hauna neno ndani yako. Hauna madhabahu ndani yako. Sasa wewe umeingizwa kwa mauongo na unashindwa kujitoa. Wahuduma wengi wameingizwa kwa mauongo, vitu zenye hazisaidii, lakini wamelemewa, hawawezi wakatoka. Bwana asifiwe. Wakati sasa imeharibika, imeharibika, kumenuna, kuna waka moto, ndio sasa utaona anatoka, ana exit. Lakini once anaelewa ni kubaya, ni kuoru mno, lakini hawezi akachomoka hapo. Ni kwa sababu gani? Hakuna neno la Mungu. Halo. Hapa hajakuwa transformed, hajakuwa renewed. Bwana asifiwe.
Hajakuwa renewed. Sasa huyo mtu kutoka hapo kwa hiyo shimo ana hiyo uwezo ama ana capacity ya kujiondoa. Juzi nilikuwa nasikia mama anasema ya kwamba kuna nabii mmoja hapa Nairobi na hakuitaja jina yake. Akamchukua wakapelekwa Busia, waende wa act kama majini kwa hiyo boma. Waende wa act kama majini. Halafu endeni mu act and then nitawalipa. Actini nitaomba, niombe hapo raba baba, tuseme tunaamrisha, tunakamata. Alafu mjitokeze kama majini, mmevaa buibui na mmejifunika, mjitoe kama majini, mumwage mwage vitu, muangushe vitu. Sasa utajiingiza kwa kitendo kama hiyo, maana kwa mind yako haujakuwa transformed. Hauna Mungu ndani yako, maana hauna neno lake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hauwezi ukajitoa, maana hauna uwezo. Ndio maana unasikianga ya kwamba mumeoshwa mawazo. Umeoshwa. Utaoshwa mawazo ni kwa sababu wewe mwenyewe haujakuwa transformed kwa mawazo yako. Ndio maana utaoshwa. Lakini kama uko sober minded, as the Bible says in the book of Proverbs, ukiwa sober minded, no one anaweza akakutoa mawazo yako kwa Mungu. Hakuna mtu anaweza akakuja akakudanganya. Utakuwa na uwezo ya kujua huyu naye ananidanganya, huyu naye ananiambia ukweli. Leo hii nakutangazia, pokea hiyo roho. Utajua kujua wale wenye wamevaa ngozi ya kondoo na ni chui. There are people will come ya kwamba they are prophet, they sleep with God, they eat with God, they walk with God, they do everything with God. Ukaona ni kana kwamba hao ndio malaika, but ndani yao ni wale watu wanainda watu wa sacrifice. So when you have the spirit of discernment, you can be able to discern what is good and acceptable and perfect will of God. Mimi nakutangazia asubuhi ya leo, as a minister, utakuwa na hiyo roho ndani yako. Utakuwa na hiyo roho ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho utakuwa nayo ndani yako. In the name of Jesus Christ, you cannot serve blindly as a minister. It's not allowed. You are not allowed to be blind when you are serving. Haufai, macho yako ya ndani lazima ifunguke. Sema Bwana, fungua macho yangu ya ndani. Sema Bwana, fungua macho yangu ya ndani. Nataka nione zaidi. As a minister, you should not be blind, because there are things will happen. You need to see them before anybody ameona. Bwana Yesu asifiwe. I pray for you. May the Lord help you this year. May the Lord help you this year. May you be transformed. I decree and I declare, hey, may you be transformed this morning. May you be transformed this morning in the mighty name of Jesus. And may the Lord transform you. May the Lord renew your mind in the mighty name of Jesus, so that you can be able to approve what is good and what is accepted. Bwana asifiwe. May you have that favor in you. Another thing for you to discern the will of God, prayer and the Spirit. Prayer and the Spirit will help you to discern the will of God. Prayer and the Spirit will help you to discern the will of God. Prayer and the Spirit. Prayer connects you to God, and the Holy Spirit illuminates His will in you. Prayer will connect you to God. Maombi inakuunganisha kwa Mungu. Colossians chapter 1 verse 6. Colossians chapter 1 and verse number 9. The Bible says that we ask God what? We ask God 1 verse 9, 1:9. We ask God, the Bible says that for this reason we also, since the day we had it, do not cease to pray for you and to ask that you may be Filled with the knowledge of his will in all wisdom and spiritual understanding. Bwana Yesu asifiwe. Do not do what? Do not cease. Ya kwamba usiwache kuomba. Do not cease to pray. Do not cease. Prayer will help you to discern the will of God. If you are not prayerful person, you cannot understand anything about God. Utakuwa unaambiwa, utakuwa unaona ni kama ni kelele. You cannot understand anything about God. Do not cease to pray for you and to ask that you may be filled with the knowledge of his will in all wisdom and spiritual understanding. You get spiritual understanding when you are a prayerful person. But if you cannot pray, you cannot receive spiritual understanding. Utakuwa tu na ile kuelewa ya kawaida ya wanadamu. Ile yako ulienda nayo shule na ile kama wewe, hiyo ndio utakuwa nayo. But what we call spiritual understanding, hauwezi ukapata. You only get it when you pray. You only discern the will of God when you become a prayerful person. And I decree, I declare this morning, may you be a prayerful person in the name of Jesus. May you be a prayerful person in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. As the Bible says in the book of Jeremiah, that ask and you shall receive. Na kuambia leo hii, chochote utauliza utapokea. Chochote utauliza kutoka kwa Bwana, wacha upokee leo hii katika jina la Yesu Kristo. Sema leo napokea miujiza. Sema leo napokea miujiza. Sema leo maisha yangu inabadilika. Sema leo anga yangu inabadilika. Sema leo mambo yangu inabadilika. Because the Bible says anything that you shall ask, you will find. Jeremiah 29 verse 12. Kile utauliza utapata. 29 verse 12. Bwana Yesu asifiwe. This year God is going to do something new in your life. Then you will call upon me. Calling upon me, in other words, you will pray. Hello. You cannot call God like you are calling your brother. Onyango, kuja hapa. No. You are praying to God. Bwana asifiwe. Then you will call upon me and go and pray to me, and I will listen to you. Enda uombe, kisha mimi nitakusikiza. So it means without praying, God cannot listen anything. But men are full of murmuring, are full of complaining. So Mungu hawezi akasikiza any complaint. Bwana asifiwe. If you are complaining so much, God cannot listen anything. God cannot listen anything. But it is when you pray, when you call upon him, anything you will ask. Verse 13, the Bible says what? Verse 13. And you will seek me and find me. When you search for me with all of your heart, you will find me. That is the only way to discern the will of God in your life. Bwana asifiwe. That is the only way to discern the will of God. Calling upon the Lord, calling upon his name, looking for him with all of your heart. Lakini wewe unaangalianga, unatafutanga pesa na akili yako yote na mawazo yako yote na moyo wako wote. Unatafuta pesa kutafuta mpaka unaweza kubali kuua mtu juu unatafuta pesa. Lakini kwa kukuja kutafuta Mungu, haujui God is the source of everything. So badala utafute Mungu na moyo wako wote, Mungu unamtafuta wakati hauna kitu ya kufanya, ndio unakumbuka, maana leo sina mahali pa kuenda, na sina kitu ya kufanya, hata sina movie ya kuwatch, manguo ni safi, sina kitu ya kufua, kazi tuliambiwa tusiingie, rafiki yangu ametravel, si ningemtembelea, sasa ndio acha niende church sasa. Maana umekosa kitu ya kufanya. Lakini kukuja kwa kanisa hauwezi ukakuja ukiwa na kitu ya kufanya. Kwa nini? Search for me with all of your heart.
With all of your heart, search for me. Bwana asifiwe. So you need to be a prayerful. Pray in the Spirit. Pray and the Spirit. And then you will be able to discern the will of God in your life. Another thing, surrender and obedience. Surrender and obedience will help you to discern the will of God. A willing heart is essential for understanding. A willing heart is essential for understanding. A willing heart. Surrender and be obedience. Be obedience. The Bible says, if anyone is willing to do his will, he will know of the teaching, whether it is of God or whether I speak from myself. In the book of John 7:17, if anyone is willing, if anyone is willing, if anyone is willing, surrender and obey. Obedience is the key. You will be able to discern the will of God. John 7:17. You'll be able to discern the will of God in your life. Wakristo wengi wameshindwa kuelewa. Wameshindwa kuelewa. Ni kwa sababu gani? They are not willing. They are not obedient. They have not surrendered themselves to God. But when you surrender yourself to God, you will be able to discern the will of God. John 7:17. You'll be able to discern the will of God in your life. Bwana Yesu asifiwe. Without surrendering, you cannot do anything. Without surrendering. Without surrendering, you cannot do anything. You cannot do anything. The Bible says, if any man will do his will, he shall know of the doctrine, whether it is of God or whether speak of myself. If any man will do his will, if any man. So you need to have that spirit, surrender and obey. Surrender and obey. Bwana Yesu asifiwe. Do what? Surrender. If you cannot surrender, you cannot discern the will of God. You cannot discern the will of God. Anasema kwa Kiswahili, mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Utaelewa. There are people they are speaking, wanaongea tu kwa nafsi yao, lakini hawaongei maneno yao yenye wanaongea haitoki kwa Mungu. Kuna watu, they are prophets, they are bishops, they are reverends, all of them wako leo hii. They do things ili hao wa benefit. Sasa wewe kama utakuwa with the spirit of discernment, kama utakuwa na hiyo spirit of discernment, hautakuwa na uwezo ya kuelewa ya kwamba hii neno ambalo hii mafunzo ni ya kutoka kwa Bwana ama ni mafunzo tu yake ya yeye anafanya ya ku mark time, mark time, mark time na kufanya vitu zake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ulisikia kuna kitu kilikuwa inaitwa Shakahola. Maana hawa watu hawakuwa na the discernment spirit waseme hapa nani tumejiingiza kwa kifo. Hawakuwa naelewa hiyo. Lakini when you have the spirit of discernment, utaona hapa mali ambapo ninaingizwa hapa ni Shakahola. Am I communicating to somebody? So as a minister, for you not to minister in the wrong place, may you have the spirit of discernment. May you have the spirit of discernment. May you have the spirit of discernment. As a minister, unaweza ukaenda kwa madhabahu ambaye kumesacrificiwa damu. Na wewe unaenda hapo maana you don't have the spirit of discernment. Na bado unarudingi tu. Mi one day kuna madhabahu nishaienda nikasimama hivi.
Hey, nikaona hapa ni kunoma na nikasema I will never ever go there again because I know what is there. Bwana asifiwe. Maana hiyo roho iko ndani, iko ndani. Kuna places unaweza ukaenda unasikia tu hapa hakuna Mungu. Lakini wewe maana ni mtu wa kawaida, hauko kwa roho, hautasikia hiyo. Wewe hautasikia hiyo. Wewe utakuwa unaangalia huyu amevaa suti mzuri, amevaa viatu mzuri, oh nywele ya huyu ni mzuri, amevaa dress mzuri. Hiyo ndio itakukeep hapo. Anajua kusmile, anajua wewe, hiyo ndio itakukeep hapo. Oh, ako na gari, oh watu ni wengi. Sasa wewe hiyo ndio imekuvuruta wingi wa watu, magari anaendesha, vile amevaa, anaongea kizungu, anaongea grammar, hiyo ndio imekuweka hapo. But the spirit is not from God. Bwana asifiwe. You only have to discern when you have the spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. As a minister, may the Lord help you. As a minister, may the Lord help you. As a minister, may the Lord help you. In the mighty name of Jesus. Hautatumiwa kama njia ya kupenya. Kuna watu wengine wanatumia watu kama njia ya kupenya. Halo. Usiaitumika, usiwaingizwa box ili utumike ukue wewe ufanye mtu atajirike. Mtu anatajirika na nyota yako. Sema nimekataa hiyo. Sema nimekataa hiyo. So ili ukatae, have the spirit of discernment in you. Bwana asifiwe. Utaingizwa tu box tu na mtu yeyote, nyinyi wasichana. Uingizwe ukatiwe. Unajua ukatia? Jose, unajua ukatia? Unajua? Nani unajua kukatia? Kukatiwa. Eh? Ukatiwe tu magi, ukatiwe. Na mtu anataka kuchukua nyota yako. Once ame have sex na wewe hivyo, kwisha, mambo yako imeisha hivyo. Hauna kazi, unaanza kukua mzee na ulikuwa msichana, unaanza kuzoeka, kazi imeenda. Watu walikuwa nakupenda, watu kila mtu anakuchukia, rejection everywhere. Maana anakutumia kama escape, njia yake ya kufanikiwa. Sema kuanzia leo, God baptize me with the spirit of discernment. As I know your will, Lord, help me to know what is good and what is bad. In the mighty name of Jesus. As a minister, you need that in you. Bwana asifiwe. Unahitaji hiyo ndani yako. Unahitaji hiyo spirit ndani yako. Ndio kuwe na uwezo ya kukua kwa maisha kwa siku mingi sana. Usikue kisha uishe kwa haraka. Matthew 6:10. Usikue kisha uishe haraka. Matthew 6:10. The Bible says what? Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Let your kingdom come and let your will be done as it in heaven. You must surrender and be obedient. When you surrender, wewe unasema mimi hakuna kitu naelewa. Lord, let your will be done in me. Bwana asifiwe. Let your will, let your kingdom come and let your will be done. No matter what is happening, let your will be done. No matter how things are tight, Lord, let your kingdom come and let your will be done in me. Once you surrender. Lakini kama hujawahi surrender, hawezi hata ukasema hiyo ati let your will be done. Wewe mwenyewe utakuwa unataka will yako ndio ifanyike. Kile wewe mwenyewe unataka, utakuwa mselfish. Utakuwa mganga. Wacha niseme vile mtu aliambiwa jana. Utakuwa mganga. Kuna mtu jana aliambiwa utakuwa mganga. Wewe ni selfish because you only need that only your will ndio ifanyike. Unataka tu watu wafanye kenye wewe unataka, but you don't want people to do what God needs. Bwana Yesu asifiwe. Sema from today, Lord, let your will be done in me. Sema, Lord, let your will be done in me. No matter what, let your will be done in the name of Jesus. When you surrender yourself to God, you'll be able to discern his will. Lazima ukuwe chini, Mungu akuwe juu, kisha umuelewe.
Hauwezi ukakuwa juu vile Mungu ako juu. Lazima kukuweko na mtu atanyenyekea. Hello, am I communicating? As a minister, learn to surrender. Hata kama uko right, surrender. Hata kama umewekelewa, surrender yourself. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hata ndio sasa Mungu akutetee. Mungu aone hapana, huyu hata amefanya lakini ameomba msamaha. Mbona mfinye hivi? Nimekataa hiyo. Mungu aachilie kiboko kwa wale wenye wanakufinya. Hello. Nilikwambia there are days, kuna siku hapo nyuma nilijiingiza kwa hizi ma Aplon, hizi ma Aplon hivi, nikajiingiza hivi, nachukua dhao huku, nachukua dhao mbili huku, nachukua 500 huku, nachukua 600 huku. Hey, wacha masimu zenye zilikuwa zinapigwa. Nilikuwa nadaiwa almost 20,000. Bwana asifiwe. Nimejiingiza kwa hizo ma app, ma app, ma app. Mambo ikachemuka mpaka hata nikachanganyikiwa. Nikaanza kuomba, nikaambia Mungu, sasa hii ni mambo gani? Si unipatie tu pesa nilipe hii mambo. Sijakataa kulipa. Pesa bado haionekani. Nikaamka tu holy hunger, sema holy hunger. Nikaamka tu nikachukua pembe yangu nikaweka mafuta. Nikachukua simu nikaweka juu ya meza. Nikaweka pembe kwa nyumba. Nikaanza kuomba. Mpaka watu wengine wananipigia ati uza simu lipe deni, sijui nini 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 nini. Nikachukua mafuta nikasema, Mungu, niko na deni, nimekosa, mimi mwenye dhambi, nimekopa na nimeshindwa kulipa. Lakini ona vile wananiaibisha. Ona vile wananiongelesha vibaya. Nimekuba, nisamee. Lakini kwa nini sasa wanifanyie? Kuanzia leo mtu yeyote ananiongelelea mabaya ni kwa sababu na nimeomba msamaha, nikamwaga mafuta kwa simu. Brrr. Kutoka hiyo siku hawakunipigia na sijui wote vile niliwavuta kazi. Kila mtu hiyo simu haijapigwa mpaka wa leo. Na hivyo ndio hata mimi nililenga hiyo story. Na Bwana asifiwe. Na siku CRB. Once hata kama umewekelewa, but you surrender and you humble, God will fight for you. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida yako ni sawa umewekelewa, lakini unatakanga kujiapprove you are right. For what? Mwanadamu atakufinya hata ukiwa right. Ati polisi amekushika unamwambia I know my right. Kwa nini unanishika? Kaambia sawa, kwa hiyo right yako atakugonga kofi akuingize chini ya Probox, niulize. Na uende na right yako yote na ukae lale kwa simiti na right yako. Humble and surrender. Bwana Yesu asifiwe. Humble and surrender, and all things will be well. Anytime remember, God, let your will be done in me. Let your will be done in me. Another thing, God's plan and character. Desire good for you and has a purpose. God's plan is very important in your life. For you to discern the will of God, God's plan. God's plan. For the Bible says in the book of Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you, declare the Lord, plans for welfare and not for evil, to give you a future and hope. I know the good plans that I have for you. So God's plan is very important. God's plan is very important in your life. His plan will help you to discern His will. Will help you to discern His will. First Thessalonians 4:3, the Bible says, for this is the will of God. For this is the will of God, your sanctification. This is the will of God. For his plans not to harm you. That is the will of God. Number one, renew your mind. Pray for wisdom for you to discern the will of God. Number one, for you to discern the will of God, renew your mind. Renew your mind. Read the word and scripture to transform your thinking. Number two, pray for wisdom. Always pray for wisdom. Pray for wisdom. Ask God for understanding and His Spirit to guide you. Pray always for wisdom. Anytime you pray, Anytime you pray, pray for wisdom and ask God for understanding and His Spirit to guide you. Number 3, seek counsel. Talk with mature. Talk with mature. Usikuwa unaongea tu kama mtu mpuzi, kama mtu mpumbavu. Ongea kama mtu ako mature enough. Talk with maturity. As a leader or as a godly friend, talk with maturity. The last but not the least, test the waters. Test the waters. Compare decisions with biblical principle. Penda utakatifu, penda ukweli, tafuta amani, kuwa na imani. Kwa mtu ambaye ako na peace, kuwa na mtu ambaye you have faith in you, na ukuwe na ukweli, na ukuwe na utakatifu. You will be able to discern the will of God in your life. Bwana asifiwe. You'll be able to do what? To discern the will of God. Simama kwa miguu yako. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa. Uandike jina langu kwa kitabu cha uzima. Asubuhi ya leo nahitaji kuelewa mambo yako zaidi. Roho Mtakatifu wa Bwana, nisaidie kuelewa. Nisaidie kuelewa zaidi, maana mimi ni mdogo, sielewi. Nifunze zaidi. Somebody open your mouth and pray. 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 Somebody pray. Ambia Roho Mtakatifu akufunze kuelewa. Mwambie Roho Bwana nifunze kuelewa. Mwambie akufunze kuelewa zaidi. Shala ba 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 ba. Nahitaji kuelewa zaidi. Somebody pray. Shakata pakato shekete palagadaba. Patosha lagatoshe paragadoshka. Palatoshe legede baragadoshke fratia. La patosha kata paragadabadaba. Zakata palagadabadabadaba. Rakatosha la baragadabadaba.
Shafifa lamante patushke paradia. La paparagada bada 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 ba. Jakata patosha lagada bada ba. Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Mtakatifu wa Bwana, nifunze kuelewa, nifunze kuelewa. Natamani kuelewa zaidi, natamani kujua zaidi, natamani kujua zaidi. Oh, natamani kuelewa zaidi. Roho wa Bwana unifunze. Guide me, Holy Spirit of God. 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 Uniongoze Roho Mtakatifu wa Bwana. Uniongoze Roho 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 wa Bwana. Natamani kuelewa zaidi. Natamani kujua zaidi. Natamani kujua zaidi. Natamani kuelewa zaidi. Somebody pray. Shala ba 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 ba. Rakata paragadaba. Elekato shala ba ba ba. Eribra soto paragadaba. Eviva la mante pasusa. Elekata paragadaba. Alika Roho Mtakatifu ndani yako. Alika Roho Mtakatifu ndani yako. Roho wa Bwana kusaidie kuelewa. Kuelewa, kuelewa. Kuelewa makuu ya Bwana. Ambia Roho Mtakatifu, fungua kinywa chako, umwambie Bwana, my heart is willing, and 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 my heart is willing to do your will, O Lord. And my heart is willing, and my heart is willing, and my heart is willing, and my heart is willing to do your will, O Jehovah. And my heart is willing. Viva la mante paragadia, riba kagoto bada bada ba, shapala gada bada ba, rabra soto paragadaba, viva la mante pazuza gadaba, eleka kata paragadaba, viva la mante parushka paradia, shakika kagoto palada, viva la mante pazuza, eleka kata paragadaba, ribra kagoto palagadia, viva la mante paziza gadaba. And my heart is willing, and my heart is willing to do your will, O Lord. And my heart is willing, and my heart is willing, and my heart is willing to do your will. And my heart is willing, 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 and my heart is willing. Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Mtakatifu wa Bwana, uniongoze leo, unisaidie leo, unitetee leo, uniongoze leo, unipiganie leo, unisaidie leo, unishike mikono. Roho wa Bwana, nishike mikono. Roho wa Bwana, saidia moyo wangu, saidia roho yangu, saidia moyo wangu. Nahisi kuchoka kama mwanadamu, nahisi nimeshindwa, nahisi nimelemewa. Roho wa Bwana nisaidie, nifunze zaidi, uniongoze zaidi, unitetee zaidi, nifunze Roho. Roho wa Bwana nifunze, Roho wa Bwana nifunze, Roho wa Bwana nifunze, Roho wa Bwana nifunze, Roho wa Bwana nifunze. Yakata parada, ele paragadaba, eshafifa lamante, erika kagodoba, efalapatoshapa, erakagodobadaba, eviva lamantepa, eshaia katabayada. I am willing, O Lord. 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 In the mighty name of Jesus, I am willing, O Lord. And my heart is willing. I surrender. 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 And let your word be a lamp unto my feet. And let your word be a lamp unto my feet. And let your word be a lamp unto my feet. And let your word be my light. And let your word be my light. And let your word be my light. Let your word be my light. Yes, Shakata parada, eviva la mante, erika gagadaba, elepatosha, eya paragadaba, evia patosha, elemante paradia. Asubuhi ya leo tunafungua pingu, tunafungua pingu. Roho Mtakatifu wa Bwana, tusaidie kufungua pingu ambayo imefungika, hiyo pingu ambayo imefungwa leo tunafungua, leo tunafungua, leo tunafungua, tunafungua pingu, tunafungua pingu, tunafungua pingu ile ambayo wamefunga, leo tunafungua, leo tunafungua, leo tunafungua, leo tunafungua, tunatuma malaika, tunatuma malaika, malaika wa Bwana wapeleke habari, malaika wa Bwana wapeleke habari kwa manyumba zao, kwa mioyo zao, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, shapata parada, viva la mantepa, shalagagadaba, rabragadaba, shapalagadaba, viva la mantepa, rigagagodoba, via patosha, elemante paradia, ribagagodobadaba, shapa paragadaba, shavia mantepa. Somebody pray. Woo! Semeni Yesu ni Bwana wanadamu.
Yesu ni Baba, Semeni Yesu ni Baba, semeni Yesu ni Baba.
Oh yeah. Oh, semeni Yesu ni Baba wanadamu.
Baba, semeni Yesu ni Baba, semeni Yesu ni Baba, semeni Yesu ni Baba.
Oh yeah. Oh, semeni Yesu ni Baba wanadamu.
Semeni Yesu ni Baba, semeni Yesu ni Baba, semeni Yesu ni Baba.
Oh, mambo mengi amenitenda Bwana.
Baba, mambo mengi amenitenda, mambo mengi amenitenda, mambo mengi amenitenda,
Bwana. Oh, mambo mengi amenitenda Bwana.
mambo mengi amenitenda, mambo mengi amenitenda, mambo mengi amenitenda.
Bwana Yesu. Oh, oh, na ya kwanza ni msamaha Bwana.
Baba, na ya kwanza ni msamaha, ya kwanza ni msamaha, na ya kwanza ni msamaha.
Bwana. Oh, Na ya kwanza ni msamaha Bwana.
Ya kwanza ni msamaha, ya kwanza ni msamaha, ya kwanza ni msamaha.
Wanisamehe Bwana. Oh, na ya pili uniinue Bwana.
Na ya pili uniinue, ya pili uniinue, ya pili uniinue.
Bwana Baba. Oh, na ya tatu unibariki Bwana.
Ya tatu unibariki, ya tatu unibariki, ya tatu unibariki.
Ninaomba Bwana. Oh, na ya nne unitetee Bwana.
Na ya nne unitetee, ya nne unitetee, ya nne unitetee.
Bwana Yesu. Bwana. Oh, wamepanga kunimaliza Bwana.
Wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza.
Bwana. Bwana. Oh, moyo wangu naumia Bwana.
Moyo wangu unaumia, wangu unaumia, moyo wangu unaumia.
Bwana Jehova. Oh, sikujua itakuwa hivi Bwana.
Sikujua itakuwa hivi, sikujua itakuwa hivi, sikujua itakuwa hivi.
Shala baba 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 baba. Bwana. Oh, Baba wa milele Bwana.
Baba wa milele, Baba wa milele, sema neno moja.
Bwana Yesu. Bwana. Oh, Baba wa milele Bwana.
Baba wa milele, Baba wa milele, sema neno moja.
Bwana. Bwana. Oh, Baba wa milele Bwana.
Baba wa milele, Baba wa milele, sema neno moja.
Bwana Yesu. Bwana. Oh, sema neno moja Bwana.
Sema neno moja, sema neno moja, sema neno moja,
Shakata paragada baba baba. Bwana. Oh, sema neno moja nitapona.
sema neno moja, sema neno moja, sema neno moja.
Bwana. Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Whoa. Somebody pray. Jifungue. Jiachilie asubuhi ya leo. Usikubali kunyamaza. Usikubali kunyamaza. Usikubali kunyamaza. Somebody pray. Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
Oh yeah. Hakuna Bwana. Oh, hakuna Mungu kama wewe.
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
Bwana, Bwana. Oh, hakuna uwezo kama wako Bwana.
hakuna kama wako, hakuna uwezo kama wako, hakuna uwezo kama wako.
Shala baba baba baba. Hakuna Bwana. Oh, pokea ibada yangu Bwana.
Pokea ibada yangu, pokea
Bwana,
Ibada yangu Bwana,
oh, inua maisha yangu Bwana,
inua maisha yangu, inua maisha yangu Bwana, inua maisha yangu Bwana,
maisha, oh yeah. Inua Bwana, oh, bariki watoto wangu Bwana,
bariki watoto wangu, bariki watoto wangu Bwana, bariki watoto wangu Bwana,
Bwana, bariki Bwana, ongoza maisha yangu Bwana, ongoza Bwana,
ongoza maisha yangu, ongoza maisha yangu Bwana, ongoza maisha yangu Bwana,
Bwana, oh yeah. Ongoza Bwana, ongoza na nyumba hii Bwana.
ongoza na nyumba hii,
Shabba ba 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 ba.
nyumba hii,
Bwana ongoza na nyumba hii Bwana.
nyumba hii Bwana.
Inua mikono yako juu. Father, we thank you, Lord, we worship your name. Hakuna kama wewe Bwana, unastahili kuabudiwa. Asante kwa sababu ya ibada hii. Asante kwa sababu ya ibada ya pili. Asante kwa sababu ya ibada ya tatu. Asante kwa sababu anga hii imebeba miujiza. Asante kwa sababu ya wale wanafika hapa wanapokea uponyaji. Asante kwa sababu ya wale walipona Sunday. Na asante kwa sababu wale watapokea uponyaji wao leo. Wale wamefunguliwa milango, wameregeshewa kazi zao. Bwana Yesu ni asante, maana wewe ni Mungu unayeweza. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na mtu aseme amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Tafuta sadaka yako kisha ulete kwa madhabahu. Sadaka yako ya kwanza ya ibada hii. Fanyia Mungu ibada asubuhi ya leo.